Waandaaji wa shughuli ya leo Hugo Domingos, Mustafa Hassanali, mbunifu wetu nguli, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi awali ya yote, kama mnavyofahamu, tulikuwa kwenye msiba mzito. Tumwombee marehemu wetu hayati Edward Lowassa ambaye ametutoka, lakini sisi wote ni wapitaji, tunaelekea huko, yeye ametangulia. Lakini la pili, tuendelee kumshukuru sana Mungu aendelee kutujalia uhai, lakini pia tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelea kuiongoza nchi yetu vizuri. Lakini kipekee mimi natoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuko na waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, lakini tupo na naibu waziri Mwana FA tunamfahamu, lakini tuko na Gerson Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa wizara yetu. Wote wanaendelea kutuongoza vizuri katika tasnia yetu hii ya sanaa na burudani, inazidi kushika kasi siku hadi siku. Lakini leo nimeambatana na mke wangu pia, nimsimamishe wachomisha kidogo. Ehe. Lakini pia nimeambatana na mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa wa Baraza la Sanaa la Taifa, ana wiki mbili tu kuanzia ajiunge na Baraza la Sanaa la Taifa, anaitwa Edward Elias. Labda usimame pale ulipo upunge mkono. Naye ameambatana na mkewe pale, naye asimame apunge mkono. Ehe, ametoka. Haya. Kwa hiyo huyu bwana Edward ndo mwenye idara sasa, ukitoka kwenye katibu mtendaji yeye ndo anayefuata kama kusimamia hiyo. Lakini kwa nini sasa nimeanza na ule wimbo wa BASATA unaosema wakati ndio huu? This is the right time to register with BASATA. And this is my call to all the artists in the country. Wewe kama ni mwimbaji, wewe kama ni mcheza sarakasi, wewe kama ni designer, wewe kama ni model, wewe kama ni kampuni unafanya biashara ya sanaa nchini Tanzania, this is the right time for you to register with the National Arts Council of Tanzania. And I'll tell you the reason why am I saying this is the right time. Number one, BASATA, the philosophy of leading this country in the entertainment industry has changed, and we want to push it to change. We are moving from censorship-based to supporting arts development in the country. Kwa hiyo ukiona sasa hivi BASATA tunamfungia msanii, ametaka yeye mwenyewe kujifungia. Yaani yeye mwenyewe ametaka. Lakini sisi we are not to that. Lakini second, why you should register with BASATA? This is the right time because there is a political will in supporting arts development in the country. Under Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Political will hiyo ipo, and that's why serikali imeshaanza kutoa mikopo kwa wasanii na wadau wa sanaa. Na there's more money wataongeza ili kuendelea kusapoti sanaa yetu iende kukua. Kwa hiyo yako mengi, lakini wale ambao wanafanya na BASATA, we want to work with you as partners. You as an artist, artist stakeholder, the National Arts Council is your home. Ni mahali pa kukimbilia hata ukipata matatizo, and we are there to protect you. Kwa hiyo kuna mengi tutaendelea, lakini siseme mengi for tonight. Nawapongeza sana Hugo Domingo kwa kuendeleza jukwaa hili ambalo lilianzishwa na Asia. Leo tunaingia msimu wa 21. Hii ni kazi nzuri ambayo jukwaa hili la Lady in Red linawaleta, is giving platform for our models, our designers to showcase. Na kila kitu mnavyojua kwamba bila kuonyesha kipaji chako watu wakakiona, nani atakuja kufanya? Nani atanunua? Kwa hiyo jukwaa hili limekuwa likituwakilisha vizuri sana, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa we have been working together with them na tunaendelea kuwasapoti. Na hili nilisema wakati wa Swahili Fashion na narudia leo kwa Hugo Domingo.
I know there are people who are supporting you to make this thing happen every year. Yani kuna sponsors ambao sisi kama Baraza Sanaa Taifa tunawashukuru na tuko tayari ninyi mtuambie tuandae ka event kadogo, wale sponsors wale tuwape a certificate of recognition, certificate of appreciation from the National Arts Council that these people, they are also supporting you ili jukwaa hili liweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sio muda wa hotuba ndefu, lakini I congratulate you Hugo Domingos, mnafanya kazi nzuri, endeleeni hivyo hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.